Bwana, mnyama hayumo, Simba hawamo, ndio kibango kinachosomeka pale. Hii ni ishara kwamba haya mashindano yalipobakia sasa, nchi hii inawakilishwa na Yanga peke yake katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi hao ni kivumbi na jasho kwa Rivers. Hao unaona ni wananchi, nataka nipige nao story, waniambie namna ambavyo wanajisikia raha sana. Bwana, kwanza mwambo na mtutu wa bunduki. Nataka uniambie kwanza jina lako msela wangu, alafu uniambie namna ambavyo hii bunduki inafanya kazi gani hapa leo. Karibu sana.
Sawa sawa, kwa jina naitwa Chris Yanga almaarufu. Hii bunduki kazi yake ni tunaenda kuwapiga wasauzi kwao. Kama tunaanzia kwao, tunaanzia hapa. Kazi ya bunduki ndio hii hapa. Za kichwa.
Hii ni shughuli ya nusu fainali hii.
Ndio maana yake. Hii ndio kazi ya nusu fainali. Piga za kichwa.
Yanga nusu fainali. Nataka uniambie namna ambavyo umepokea hii hatua ya kwenda nusu fainali kwako wewe kama kijana, lakini pia kama shabiki wa klabu ya Yanga.
Kwanza tumepokea kwa furaha, kwa sababu ni miaka mingi sana kuanzia mimi nilikuwa mdogo ndio kipindi hicho naambiwa sijui timu ilifika nusu fainali Simba sijui wapi na wapi. Kwa hiyo tunaangalia historia ya sasa hivi. Sasa hivi miaka ya sasa hivi Yanga tumefika nusu fainali, tumejipanga kikamilifu. Sisi mashabiki tuko gado kabisa, tunawasubiria hapa wasauzi kama wanakuja hapa, tunaenda kule, tunaenda na tunakiwasha, tunawamaliza, tunaingia fainali.
Bwana, ni kivumbi Na leo wa Nigeria wamekumbana na kivumbi na jasho, si ndivyo?
na jasho. Sawa, nabadilisha kivumbi na jasho. Wa Nigeria wamekutana na hizi za kichwa.
Bwana mkali umeingia kwenye kilinge, sio mbaya mzee wangu. Sogea hapa tupeane dawa kidogo. Bwana, jina lako nani? Lakini mbona umeandikwa Mayele? Jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Kaya Ramadhani, mshabiki wa Yanga Afrika. Maana nilivyoweka nembo ya Mayele, Mayele anafahamika bana Afrika nzima na dunia bana brother.
Bwana, nusu finali kwa mara ya kwanza katika miaka toka 97 mashindano haya yaletwa kwenye utaratibu mpya. Yanga anaweka historia kwenda nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Nusu finali mkutano na South Africa. Ukitazama wale wa South wale waliomtoa Pyramids watapona kwa mwananchi.
Kaka, kwa Yanga hii hata wakija Man City, kwa Yanga hata wakija Man City, sisi tunafanya mambo brother.
Man City Pep Guardiola hiyo.
Nasemaje, hata wakija Man City, kwa Yanga hii hata wakija Man City, sisi tunafanya kazi. Na ndio maana leo hata sisi leo plan yetu ilikuwa sisi ni kutaka tu nini matokeo, tutoke suluhu, tusifungwe, kwa sababu pointi za kule tayari ziko sisi zimeshatubeba. Kwa hiyo tukaona tuliocheze mpira kwa ajili ya kulinda heshima ya nchi. Kwa hiyo tulichokipata sisi hichi alhamdulillah tumeshukuru, ndio timu ya kwanza Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati kuingia nusu fainali. Mungu atupe nini brother?
Wenzenu 93 wanasema wamecheza fainali 93 uwanja wa Uhuru hapo na Stella Abidjan hapo. Simba wamecheza fainali, sio masuala ya nusu fainali.
Mimi nakumbuka mimi nilikuwepo 93 mimi nilikuwepo.
93, si ndio? Kibadeni kocha
anapigwa mbili hapa na Bolizozo, mimi kwa macho yangu nilikuwepo hiyo game.
Fainali hiyo.
Fainali na Stella. Na hilo kombe unasema wewe brother lishafutwa sasa hivi hilo kombe.
Lakini historia ipo au historia imefutwa?
Ndo nasema vipi? Kama historia ipo sikubishi, lakini hilo kombe lishafutwa brother. Hilo limefutwa.
Limefutwa.
Na ndio maana hata mwenyewe ameniambia sasa, umesemaje? Yanga ndio timu ya kwanza
kwa mashindano haya kwenye mfumo mpya huu.
Haya, mfumo mpya. Sababu kipindi kile Simba anaingia finali timu 8. Wote wanashindwa kucheza timu 8 huku timu 4 huku timu 4, unaona unashindaje? Sasa hivi timu zinaanza timu sasa na ngapi mpaka tumefika nusu mpaka timu 4. Kwa hiyo lazima uone Yanga ni Yanga iko tofauti na Simba brother.
Au sio? Sawa. Bwana, sogea hapa kidogo. Unampata mwamba mwenye dread ndo rasta pekee ambaye anakula nyama. Niambie mkali.
Bwana, kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, tunaonana kwenye hamasa, tunaonana kwenye matukio mengi sana ya klabu ya Yanga na umekuwa kifua mbele kama mkula ngumi ya mgongo ukiwa unasimama na Yanga yako. Yanga hao nusu fainali. Kivumbi na jasho kimewadondokea Rivers United. Sasa kwa booster la Yanga lilivyo na haya mashindano yalipofikia na mpinzani mliopewa, unaiona Yanga yako wapi?
Mi niwaalike tu ndugu waandishi wa habari, niwaalike na ndugu zetu ambao wanasema wamekufa kiume, lakini mimi natambua kifo ni kifo. Binadamu akishakufa arudi tena, haijulikani amekufa na bodaboda au amegongwa na lori. Kufa aliyekufa amekufa. Niwaalike kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere maarufu, nyewe waandishi wa habari mnakuaga sana pale Terminal 3. Tutakapokuja kulichukua kombe la kafu likaingia hapa nchini Tanzania na kupita kuwaonesha watu mbalimbali ikiwemo mitaa Msimbazi na kwa ndugu yangu mmoja hivi mzee Mchachu pale Ilala, na maana tutakesha pale, tumepanga mziki utaenda kukesha pale kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Disco litapigwa pale kwa mzee Mchachu, ashuhudie na familia yake kabla ya kuondoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ajue kwamba kombe la CAF liko staili gani. Kwa hiyo nikwambia ndicho habari, mpinzani wetu tumeshamtambua ni Marumo FC kutoka South Africa, lakini hii klabu wanaitambua wengi sana kwa sasa hivi, ikiwemo klabu Afrikeni kutokea Tunisi wanaitambua Yanga Afrika kwamba ni timu aina gani. Kwa hiyo nikwambie tuna matumaini makubwa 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 Yanga Afrika ya kuingia fainali na kuchukua kombe hili kwa ujumla, ili tuje kuwaonesha ndugu zetu wa upande wa pili ambao tunawaita ni failure. Unajua mtu akirudia darasa mara 4, sisi tunajua ni chizi na haifai kumsomesha mtu kama huyo, sababu utamaliza pesa zako.
Sema wamo
Kwa hiyo nikwambia hata ndugu zetu hawa ambao wamefeli darasa mara 4, tutakuja kuwakaribisha waje kuliona kombe la CAF Federation, yani maarufu ni kombe la CAF. Waje kuliona kwa macho yao na hata kuligusa waliguse. Nyie waandishi mtakuwa mashahidi ndugu zangu.
kama mashahidi.
Bwana hawamo. Na imeandikwa nyekundu hiyo na kuna picha kama nyekundu hapo. Tuanze kwenye jina lako kwanza.
Bana, naitwa Lucas kutoka Kitunda Lelini.
Bwana Kitunda Relini hiyo hawamo, hao ni kina nani hao?
Hawa ndugu zetu hawa wanaitwa Matope Matope maarufu kama Simba FC Mkia.
Ndio hawamo.
Hawamo, hawamo tena, hawamo tena.
Hawamo wapi?
Siku zote kwenye familia mjomba, familia yako haiwezi kumilikiwa na wanaume wawili. Umeelewa? Kwanza mama alikuwa anaumia sana, hela anatoa huku, anatoa huku. Mwisho wa siku mama lengo lake limetimia bwana. Huwezi kuwa na wanaume wawili kwenye familia moja. Kwa hiyo mwanaume amebaki peke yake, basi ataumia familia. Finali hapo. Mwanzo mwisho kombe linakuja hapa.
Wenyewe wanasema wametoka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika na sio makombe mengine.
Wale walikuwa wanashiriki tu. Wale walikuwa wanashiriki, walikuwa wanasindikiza tu. Alikuwa anampa pointi huyu, anampa huyu, anampa, mwisho wa siku kama usiki wanaume wamebaki sasa wanapambania. Wale ndio wanapambania kombe sasa. Yeye hayumo tena.
Kwa hiyo Yanga unaiona wapi mashindano haya? Finali kombe ama nusu finali inaishia?
Hiyo finali mjomba.
Finali.
Sijaona, yani sijaona kunizuia. Kama unavyomuona Pep Guardiola UEFA, FA ligi anagonga mwanzo mwisho.
Au sio? Bwana furaha kwako.
Oyo!
Igwe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.